Hali yako?
Nzuri.
Mzima kabisa?
Mzima.
Aisee, huyu mtoto mgeni nini huku?
Ka mwenyeji.
Sio mgeni?
Mi mwenyeji kabisa.
Mwenyeji kabisa. Ah, bwana, mimi ujue nakaa hapo chini hapo.
Mm.
Yani mimi ni mtu ambaye niko serious sana, lakini kwa kweli nilivyokuona wewe yani kama umenichanganya akili.
Mm.
Umenichanganya akili. Na nimehisi wewe ni mgeni hapa mtaani kwa sababu natokea hivi naona mtoto unapita hivi. Unaitwa nani bwana?
Kesho.
Angel. Wow, yani jina lako sasa linaendana na mwenye. Ujue maana ya Angel ni malaika. Malaika. Nimepatia. Unajua English kidogo na tu. Angel malaika.
Eh, mi malaika.
Sasa wewe unaendana na umalaika.
Mm. Asante.
Sasa Angel,
Mm.
naomba namba yako ya simu. Simuona hapa kuna movement za watu na nini, unajua kuna watu wengine wambea mbea nini, alafu mimi umbea sipendi. Kwa hiyo fanya mpango nige namba yako ya simu.
Namba ya simu.
Yaani ukinipa namba yako ya simu najua hapo kila kitu kimeisha. Unajua mwana demu sasa hivi akikupa namba.
Mm.
Pyu, akikupa tu hivi.
Sawa, ngoja nikutajie.
Yeah.
Ngoja nikutajie.
Nitajie leo.
076 7 6 8 9 2 1.
0 7 6 8 9 2 1. Aisee. Yaani wewe mzuri, jina zuri na namba yenyewe nzuri. Yaani namba nyepesi kabisa unaweza kushika hata kichwani.
Hata namba kaka kabisa.
Yaani namba yako nzuri yani.
Mhm. Asante.
Kwa hiyo Angel basi nitakucheki.
Haya, sawa.
Au sio?
Mm.
Nitakucheki tuzungumze na mazungumzo naye ya kiukubwa ya kiutu uzima, sio watu wazima sasa hivi.
Sawa, usiwahi.
Haina noma.
Mm.
Poa. Mpaka jasho linanitoka yani. Unajua kutongoza watoto kama hawa mpaka anakupa namba sio kazi ndogo kwa umri huu. Sasa hapa si nirudi au ninyoshe? Ngoja niende huko huko kwa Angel.
Tulia. Tulia hivyo hivyo. Nyie ndio tunaowatafuta. Yaani mnashindwa kwenda kutafuta kazi, mnahangaika hangaika mitaani. Sasa nakwambiaje? Yaani nyie vijana ndio mnaohangaika na mnabakabaka watoto wadogo hata miaka 14 nyie mnapeleka tu. Yaani mnawapelekea mato. Bangi hizo. Tena nakwambia kitu kimoja. Nyie vijana kama hamna akili, kama mmeishia darasa la 7, basi leo ndo nataka nikuonyeshe. Yaani inaniuma sana.
Yaani kijana kama wewe unashindwa kufanya kazi, eh? Unashindwa kujitafiti. Watu wanaenda kuuza mitumba, watu wanauza karanga, watu wanauza ugoro, watu wanauza hadi nani sumu za panya, kunguni, eh? Nyie mnakaa mnahangaika mnapiga story zenu za mipira mipira, eh? Sasa nataka nikakuonyeshe kwamba hii dunia sio ya mtu mmoja ya wala ya watu wawili. Mimi leo ndo nakupeleka na nakupelekea moto huko huko kituoni. Tembea. Tembea. Eh. Sasa
Oh my God.
nimeamini kweli uchawi upo. Yaani wameacha kunipelekea kunguni, wananipalita mimi. Ha! Yaani hii ya kumvesha mwizi najivesha mimi. Ah, afande utaniona. Afande naniuma afande. Nimejifunga tasema nini kwenye serikali mimi? Hey, my God. Ha! Ayala salamu. Sasa nakwambia hivi, kama umetumia uchawi, huo uchawi umekwisha. Na afande namwambia kwamba uchawi upo, upo, usikate, upo, upo. Siwezi nikajibisha mimi.
Kawasa. Mimi ndiyo mtawala. Na mwanangu ndiyo mtawala. Sasa kwa nini wewe unamtesa mwanangu? Umemtoa kwenye utawala wa mizimu, umemleta duniani. Kwa nini unamtesa? Kawasa. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Haya. Haya.
Sikiliza, kama niweza kumuua mke wako, nitamuua na mtoto wako, kisha utafuata na wewe. Mimi ndiye mrithi wa mizimu na ndio mtawala mkuu, sio mtoto wako.
Yes, bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa Ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya, labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.
Omwana wa kulonga, omwana wa makolo. Aya za huko.
Safi kabisa.
Naam. Niambie, umefanikiwa kupigana vita?
Vita tumepambana vizuri. Nimepiga miji yote ulionielekeza. Nimepiga Toronto, Aiko, Kitorondo pamoja na Iko.
Eva kulonga, eva kupa wewe zawadi.
Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Sikiliza, wewe ni shemeji yangu, sawa? Na ndio maana nimekupa haki, mamlaka ya kumiliki jeshi lote, na ninachotaka kitu hiki kimoja, upitishe majeshi kwenye miji yote, upige kote, sawa sawa.
Nitapiga miji yote, sitoacha mji hata mmoja. Siwezi kukuangusha kiongozi wangu. Sisi ni marafiki wa muda mrefu sana, na ndio maana nimeamua kukabidhi dada yangu.
Endelea kufanya kazi, na vita yoyote itakayo kushinda nipe taarifa.
Unajua kabisa kwamba mimi hakuna vita kinayonishinda. Nitapambana kwa jasho na damu, lazima kila kitu nikamilishe.
Nategemea kupata matokeo mazuri.
Bwana wakuu, tunashukuru sana kwa wito wenu. Baada ya juzi kati kukutana na nyie barabarani, mmepita na gari lenu lile linaitwa Defender, tukawasimamisha mkatusikiliza kama wananchi tuna tatizo gani, na tukawaelekeza tunapoishi ni sehemu gani, na tunashukuru mmefika hapa. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani kuwa serikali iko bega kwa bega na jamii inayoizunguka. Hapa bwana wakubwa, kuna tatizo limejitokeza. Sisi kuna mtu ambaye anatusumbua, na hususan huyo mtu mwenyewe anamsumbua sana rafiki yangu hapa, ndo anasumbuka sana. Huyo mtu anatokea katika mazingira ya kutatanisha, yani kimiujiza.
Kwa hiyo unamaanisha huyo mtu haonekani?
Anaonekana, Anaonekana kama jinsi tunavyoonana mimi na nyie na sisi, si ndio?
Yes.
Anaonekana, lakini yani anatokea kimiujiza, yani unaweza kukuta mmekaa au mko njiani unashangaa ametua pap.
Hiyo hapo ndo nilitaka uelezee kidogo. Najua miujiza ziko nyingi. Sawa, miujiza ziko nyingi. Kuna wachungaji huko wanaombea watu wanapona, tunasema ile ni miujiza.
Miujiza.
Sijui tumeelewana eh? Sasa naomba utuweke wazi sisi kama maafande. Tuko radhi kuwasaidia ili tuelewe vizuri.
Labda mimi niseme hapa bwana nani, bwana polisi kamanda, unaona bwana, yaani mimi ndo napata sana wakati mgumu. Umeona hapa nyumbani hapa inafika kipindi panawaka moto, moto kabisa unaoona live.
Tunaona kabisa muraibu.
Sasa ukisema huu moto umewasha nani? Hakuna aliyewasha. Ukiangalia ni moto kabisa, umeona, lakini hakuungui. Yaani sometimes kelele za ajabu, majoka yanatokea hapa, umeona. Kwa hiyo mimi napitia wakati mgumu sana sana, nabakia mwenyewe nyumbani, lakini watu ukiwaelezea wanakuwa hawakuamini.
Kwa hiyo
Huyu mwenyewe alikuwa mimi aniamini, lakini alipokutana na hilo tukio ikabidi tu aniamini. Kwa hiyo yani napitia wakati mgumu. Kuna muda mwingine hapa nyumbani hapa sikai, hapa kaliki,
umesema tukio gani hilo limetokea? Unamaanisha mambo ni ya kichawi, si ndio?
yani mambo ni ya kichawi. Na huyo mtu ambaye tunamshtakia kwenu, mimi ameshanitokea zaidi zaidi mara mbili.
Sasa sisi kama serikali, mambo ya kichawi kwa jinsi mlivyoelezea, sawa eh? Sisi cha kuwasaidia tunaomba tuwape namba.
Fande, yule mtu anaonekana ndio, lakini anapokuja hatujui na anapoondoka hatujui. Yani natamani kujitikisa, lakini huwezi kufanya kitu chochote, hata kupiga kelele hivi unahangaika sauti itoke, lakini haitoki.
Yaani kuhusu swala la mchawi, kusema sisi tukamkamate mchawi tuanze kukimbizana sio rahisi. Ninachotaka kuwaomba, alivyosema mkuu, anahitaji namba. Atakapotokea huyo mtu, mtakapomuona yuko hapa, mnatutumia message au mnatupigia, na sisi tutafika fast mapema na kumkamata huyo mtu, na sisi tunaendelea na sheria zetu.
Yaani yeye akitokea tu chwap, unajua sisi defender inakuja, yaani nyinyi msijali.
Sasa basi sawa bwana afande, sisi tutafanya jitihada yoyote ili mradi atapopatikana huyo mtuhumiwa tuwajulishe mapema na mfike mpate kutusaidia. Kwa hiyo mtatuachia namba zenu, alafu zenu tutajua tunafanyaje.
Yes.
Kawasa! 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 Haya twaba, haya twaba, haya twaba, haya twaba, haya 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 twawasa, haya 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 haya.
Haya, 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 haya. Naam. Haya, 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 salamu we. Haya, salamu we. Haya, salamu we. Haya, masarifiani masarifu we. Haya, masubi masubiani we. Haya, makata makatani we. Haya, wakinyonga wakinyongani we. Haya, haya, wakimbunga wakimbungani we. Haya, tuoba we. Haya, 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 wewe nyoka. Haya, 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 haya. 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 Haya, nilikutuma kazi.
Ni kweli mkuu, ulinituma kazi, lakini kazi ilikuwa ngumu kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na njaa. Nikawa natafuta tafuta panya baba.
Kwa nini? Haya.
Panya hao baba, panya, panya ndo ananipa ubize.
Na kwa nini majibu yametolewa?
Majibu yanachelewa kwa sababu kila nikimsaka kijana namkosa, simpati.
Haya. Na ninaona jambo moja tu hapo. Haya.
Jambo gani mkuu hilo?
Haya, kuna mtu haya anamfuatilia mwanangu. Haya we.
Haina shida mkuu, nalifuatilia na mimi hilo mpaka nimjue huyo kijana.
Haya, nahitaji jambo moja tu. Haya.
Rabeka,
Haya, uende ukamwangalie kwa weledi. Wewe nyoka, wewe kibisa. Haya.
na kuahidi nitamwangalia.
Haya, mi mayolo. Haya. Haya, kawasala.
Yes bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.
Huyu mtu kakimbilia wapi?
Nisikilize. Sawa eh? Nashangaa. Na hapa kichwani najiuliza imekuwaje? Kwa sababu alipopita tu hivi na sisi tumepita vile vile, lakini mtu tumuoni.
Au tumemwacha nyuma?
Na kwa mzunguko ambao tumeufanya tungemkamata.
Sasa hapa afande.
Hebu niambie, nisikilize. Uniambie mimi si ndio kiongozi wako? Unajua muda mwingi mimi nautumia niko ofisini. Kwa uniambie kwamba kweli kuna aina ya vijana kama hawa. Maana hujawahi nihusisha. Kila siku unanihusisha tu mambo ya uchawi, mambo ya uchawi, mambo ya uchawi, mambo ya uchawi. Vijana kama hawa hujawahi nihusisha. Kwa mimi kama kiongozi wako naomba uniambie katika hii jamii kweli kuna aina ya vijana kama hawa? Kijana anakimbia ghafla mumuone.
Sasa leo nadhani umelikumbuka lile nililokuambiaga. Nimeelewa?
Hamna, kwa sababu wachawi wanaonekana usiku, usije ukanidanganya usiku. Na yule ni kijana amevaa vizuri kabisa, hujamuona.
Basi sikia afande. Mimi nadhani kwangu siwezi nikaongea mengi. Nilishakwambia. Ukija kuona uchawi kwa macho yako, utaniamini kwamba mimi ni kweli uchawi upo. Nadhani kwa hili uliloliona tumemfukuzia na tunaendelea kwenda, hatuelewi kwenye tumeenda, na tulikuwa naye karibu kabisa, na unasema haumuoni. Ina maana kwamba uchawi upo. Afande, mimi sina mengi ya kuongea kwako.
Unasikia, usipokuwa makini tamtafuta kiongozi mwingine au afande mwingine wa kuwa chini yangu. Sijui umenielewa? Kwa sababu mimi nishakwambia sisi hatuamini uchawi. Kwa hiyo unijibu kwamba kuna aina ya vijana kama hao katika hii jamii yetu. Hujajibu swali ujue. Na mwanzo nishakwambia kwamba sisi hatuamini uchawi. Unie dhati. Nachotaka uniambie kweli katika jamii yetu hii kuna vijana kama hao?
Afande, uchawi upo, umeuona mwenyewe.
Oya mwanangu, naona kama kawaida yani ile ile, yani double to double.
Umeona ndugu yangu.
Nadhani wewe nilikutambulisha. Lakini sikukuelezea in deep kiundani kama wazungu wanakuambia kiundani, sikukuelezea. Huyu ndio ile mbanga alikuwa anakuambia. Ni kwa sisi masela tunaita mbanga. Unajua masela kutoka Chuga. Lakini huyu ndio ule shemeji yako nakwambia, huyu nataka nimemvuta huyu mtoto, umemwona huyu? Nataka huyu awe pika ende kupakua. Si umenielewa eh? Kulala, akilala mimi nalala, akiingia toi na mimi, akitoka toi na mimi natoka toi. Yaani asi hatuachani. Kwa huyu ndo shemeji yako mwanangu.
Hapo mnachanganya rangi hapo.
Anakuambia tuna mix.
Ila bonge la tolu ndugu yangu.
Ya, huyu mwenyewe si mwenyewe si supatolu kaka.
Yaani hapa kakaa lakini kama kasimama.
Ya. Alafu ndugu yangu huyu anaitwa Angel. Kwa Kiingereza wana
Malkia.
Malaika.
malaika kwa Kiingereza.
Malaika.
Umeona? Ndio huyu mtoto mwanangu.
Nzuri Fozi ndugu yangu, umejua kuchagua bwana. Kwanza ana upakome upakome katika nywele ule. Ana urangi rangi, upakome zuzwa.
Umeona hii hapa juu hii? Katika siso, kwa pima pima siso huko mtaani wanahitaji inaitwa hii kopa. Hii kopa, umeona mtoto mwanangu napasuka napigika sasa hivi mwanangu, usione mpaka mtoto sasa hivi ana guu guu nini, unaona mtoto anakuwa white nini hivi. Mwanangu napasuka.
Lakini sasa bwana, mimi ndugu yangu kwanza nimefurahi. Cha kwanza kwa sababu leo umenitambulisha vizuri. Mimi nikajua tu mambo yako tu yale hujaachaga siku ile pale, lakini kwa kuwa umenitambulisha vizuri, basi mimi nimemfahamu. Umeona bwana, na shemeji yako amemfahamu, au unasemaje baby?
Mm.
Unaonaje
Wamependezeana.
kama sisi?
Yesu natuona yenyewe mtoto mwenyewe white, mimi mwenyewe black, mimi mwenyewe super tolu.
Unajua bwana shemeji, nikwambie kitu kimoja kwenye swala la mapenzi, mahusiano.
Mm. Mm.
Wewe ukishaamua na mwenzako akiamua, ndo mnaweza mkajenga familia nzuri.
Mm. Sawa.
Yaani asiwatenganishe mtu. Yaani msisikilize maneno ya huku na ya huku, mkagombana, mkatengana, haipendezi. Umeona bwana, haipendezi. Changamoto zipo popote.
Mm.
Mkubaliane nazo tu changamoto, mjue mnaishi vipi. Umeona bwana? Mimi sitamani kusikia mmetengana.
Na hiyo haipo.
Chengine shemeji, usije ukamharibia mvulana wake.
Alafu ndugu yangu, katika siku ambayo umeuliza maswali mazuri ndo leo. Hivi baby, mimi utanichezea kweli ukaniharibia vulana wangu? Unanipenda kweli? Umeona? Yaani umeuliza maswali ya pointi sana ndugu yangu.
Na bwana Chuga, usije ukampa mimba shemeji ukaanza kumkataa. Ndugu yangu, haipendezi. Bwana, tengenezeni familia.
Mimi mwanangu, swala la kukataa mimba mwanangu mimi siliwezi hata kidogo. Lakini kukataa mtoto mimi naweza kukataa kutokana na jinsi alivyozaliwa, siwezi kujua kazaliwa wapi.
Kwa hiyo ina maana wewe hujiamini, ina maana wewe ndugu yangu hauna uwezo. Nguvu za kiume hauna ndugu yangu, mbona unanizalilisha?
Sio kwamba nguvu sina, mimi nguvu ninazo, lakini swala la kukataa mimba ni kitu ambacho siwezi, kwa sababu unaweza ukalea mimba afu mtoto kaja kuzaliwa toto lenyewe swala kwako. Umepigwa ni. Unajua zile.
Shemeji anakupenda bwana, huyu hawezi kukusingizia chochote au vipi shemeji?
Ah, mi siwezi.
Kosa kakangu, unataka mimi nikuthibitishie vipi au udhibitishiwe vipi na shemeji kwa
Hebu kwanza mbusu kwanza nione. Hapo safi sana.
Ndugu yangu, katika maisha yangu nilikuwa sijapata furaha, lakini sasa hivi na furaha ndugu yangu, tutafika mbali. Amina.
Yes bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.
Ah, kaka samahani, habari yako?
Salama kabisa, kwema kabisa,
Kwema kabisa. Ah, sawa sawa. Kaka samahani kidogo.
bila samani.
Ah, nilikuwa naomba kuuliza kitu kimoja. Hivi yule mdogo wako yupo yule?
Unamzungumzia Tisha?
Eh.
Kwani wewe nani?
Mimi kiukweli ni rafiki yake. Sawa. Na tumejuana muda mrefu. Ila ndani ya hizi siku mbili tatu hizi sijakutana naye wala sijamuona sehemu yoyote. Kwa hiyo nikasema nitamtafuta. Ila kwa kuwa nimekutana na wewe ndugu yake, nikasema haina haja nikuulizie tu moja kwa moja.
Okay, sasa iko hivi. Tisha kwa sasa hivi yuko likizo, umeona, na akiwa likizo bwana pale nyumbani hatulii kabisa. Anakuwa na mizunguko mizunguko yake kwenda kwa marafiki zake na nini na nini. Kwa hiyo unakuta labda pale kurudi usiku sana, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo sasa kumpata Tisha inabidi labda umvizie kweli kweli, sababu hata mimi mwenyewe muda mwingine nahitaji kumtuma na mambo yangu mimi, lakini nakosa kabisa muda wa kumpata. Ndio.
Sawa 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 sawa. Sawa. Sasa na kingine labda nikuulize kitu. Yule mdogo wako huwa anatembea na yule rafiki yake yule ambaye ana malasta malasta fulani hivi.
Unamzungumzia Rasta yule anaongozana na mdogo wangu yule?
Rafiki yake yule.
Simpendi ule mtoto. Kwanza ule mtoto hana adabu hata kidogo. Hana adabu hata kidogo. Mimi nataka kukutana na mimi asinisalimie na kunisalimia. Cha kusikitisha zaidi sasa, anavuta bangi yule mtoto. Asije akaja akamfundisha mdogo wangu kuvuta bangi. Mimi bwana mdogo wangu nimembezisha sana kwenye masuala ya masomo.
Sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Sasa kitu ambacho kinakuja mimi kuniuma ni kwamba nikimuona amekaa na ule mvuta bangi. Kwa hiyo maana yake ataacha masomo atakuwa anavuta bangi. Hilo swala mimi linaniuma sana. Sana, yani linanikeleketa kwenye roho, linanikereketa ukinigusa hivi moyoni, yani sipendi yule rasta anavyokaa na mtoto na mdogo wangu. Mpaka nasema mtoto, wakati mtoto sina. Si umeona?
Sawa.
Sasa iko hivi, yule rasi bwana anakuja pale anamsumbua mdogo wangu nyumbani. Anakuja kuja pale anamuulizia kila mara. Yaani mimi kwa kifupi sitaki kabisa. Na hapa unavyoniona yani natamani niende hata polisi kwenda kumshtakia yule kijana. Sitaki kabisa awe karibu na mdogo wangu. Kwanza hana adabu.
Basi sawa bwana, mimi nisikuweke sana. Nadhani nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Nashukuru sana.
Basi haina shida.
Tuko pamoja.
Asante.
Haina tatizo.
Hi. Huyu jamaa ameenda wapi tena? Sasa hivi hapa naongea naye mara hii haonekani. Du. Kuna watu wanatembea mjini.
Kawasala. Kawasala. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Kawasala. Ay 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 ay. Oye, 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 oye. Naona mmetuita wanangu, naona ile mmetuita wanangu ile, mmetuita wanangu ile. Yaani mje tuje tuwatimizie kazi yenu au vipi? Hapa yenyewe baridi tu. Oya, yenyewe kazi moja tu hapa. Lazima tupate picha ya mtoto au vipi? Hapa yenyewe sio hatufagili hizo babu. Kawa. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Hapa yenyewe sio hatufagilii hizo wanangu. Yeah. Oya. Kawa. Aya. Aya. Ayo. Ayo. Okay. Ay. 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 Kawa, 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 salala. Ay, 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 masarifu masarifian we. Ay, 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 wana kinyonga wakinyongani we. Ay, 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 twaba wana kimunga, twaba wana kimunga, twaba wana kimunga, twaba. Kawa, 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 sala. Ay, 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 ay.
My son, son of witch, Kawasa!
Hichi cha Arusha au cha Morogoro?
Yes bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips.
Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.
My son, son of witch, Kawasa!
Hivi huyu ninahangaika naye siku zote sio mwanaye? Sasa kama sio mwanaye, kumbe ni nani? Na huyu mwenye rasta mweusi huyu, ina maana huyu ndo mtoto wake? Basi imekuwaje hapa? Lakini nimesikia mwenye katamka kabisa, son of witch, my son. Ina maana huyu ndo mtoto wake. Sasa hapa nimegundua jambo. Hapa nimegundua jambo. Lazima nifanye kazi yangu kifasaha.
Ndio mama.
Mimi nimekuita hapa, kuna shida inayonisumbua hapa nyumbani kuhusu mpangaji wangu. Huyu mpangaji ana imani za kishirikina. Sijui utanisaidiaje, maana wewe najua unaweza kunisaidia. Ndio maana nikakuita.
Kwa hilo mama, mimi nimesikia sana masuala hayo. Yaani kuwa mtaani hapa kuna mambo ya kishirikina sana. Na mimi ndo nilikuwa nalifanyia mpango ili niweze kulinyamazisha ili swala la mambo ya ushirikina. Alafu kuna kitu kimoja mama. Najua kwamba kiongozi wangu na mambo ya ushirikina hayaamini kabisa. Nimejaribu kumweleza sana, hataki kuniamini. Ila kwa mimi hapa na imani mimi nitalifanya kwa siri, ambapo tutakuwa mimi na wewe. Ili swala mama dogo,
Kweli?
yaani umenipa mimi, yaani ili swala dogo, ila kikubwa mama, mkono wako mwepesi. Hela hela hizi hela. Hii ndio maana nimesema siri yangu mimi na wewe. Kidogo mkono wako uwe mwepesi. Yaani mkono wako ukiwa mwepesi, kazi inaisha hata leo, hata kesho, hata kesho kutwa. Wewe niamshe hata usiku tu, mimi namaliza.
Ah, hamna shida. Mi mradi tu unisaidie. Sijui kama utamhamisha. Kwa hiyo naanza kulishughulikia lini?
Ili kwa mimi kazi ndogo. Nani
Mtu mwenyewe ndio huyo.
huyu?
Ndio huyo huyo.
Yaani mimi nilijua jitu lenyewe kubwa, mwanasesere huyu.
He.
Yaani huyo mtoto mdogo, yaani huyo mtoto mdogo. Yaani huyo mimi nampa, yaani nampa ambataki. Ambataki unazijua? Yaani ambapati yaani unamtikisa kwanza. Yaani unampiga mabata huyo. Yaani kama yeye mchawi au ana mambo yoyote ambayo anafanya ya kishirikina, mimi hapa taishi. Yaani hiki ndo kidume, hiki ndo kidume mama, hiki ndo kidume. Nimetoka kwetu nimeaga. Nimekuja huku kufanya jembe, nimeliacha huko. Nimekuja huku kufanya mambo makali. Ndio maana nikaitwa afande. Huyu mtoto mdogo, mimi nilijua jitu lenyewe kama gorofa, linene, linatisha. Kamekondeana kabisa, kanaonekana akanywa, sijui hata supu akanywa aka.
Baba. He.
Mimi ndo nakwambia mama, mimi hapa nimemaliza, wala usiwe na yani kwanza mama natamani hata kama ingekuwa vipi, we mkono wako ukiwa mwepesi tu mama. Mimi huyu hata saizi ukiniambia niingie huko, tunaingia, afu mimi kuna sehemu nakwambia ukae, afu namuita, yani anatokea tu aba la kichwa. Yani huyu aongei. Yani huyu aongei, ila ukimwacha afanye kwenye mambo yake, mama tutakimbizana. Unaweza ukajikuta kama unakunywa juisi kumbe unakunywa maji. Watu wajue.
Mi nimeshakwambia hilo, mimi ukilifanyia swala langu likiisha, sijui utamhamisha, sijui itakuwaje. Mi nachotaka tu kupata msaada kwako basi.
Mama, yani unanipa pressure. Yani hili kazi umeshanionyesha na bora umenionyesha kabisa mtu mwenyewe nimemuona. Umeelewa? Yani huyu mimi nimeshamaliza. Mama nimemaliza, mama nimemaliza. Yani natamani hata kesho tutaingia hapa, kesho mimi naingia hapa nafanya mambo yote.
Basi limeisha hilo baba yangu, ndio ilikuwa shida yangu hii.
Sawa mama.
Lakini utakapoifanya kazi vizuri utafurahi.
Kwa hilo mimi nadhani limenifikia Na hili kwa mtaa itakuwa ndo fundisho, na wataniambia mimi ndo afande Sambovu, yaani nisiyekuwa na majira, asiyejulikana kwamba muda huu ndo wenyewe au saizi saa ngapi, mimi natikisa. Mama, nimelimaliza, mimi nimelimaliza.
It is finished.
Yes bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.